Taifa ni wanafunzi 90, wavulana 45, wasichana 45. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, mimi ninaomba niwakabidhi jeshi hili ambalo mlitukabidhi kwa muda wa miaka 8, na leo sisi tunawarudishia vijana wenu wakiwa salama salimini. Tunaomba muwapokee, muendelee kuwalea, maana bado ni vijana wadogo, wanahitaji mafunzo yenu, maelekezo na maagizo inapobidi. Tunaomba muweze kuwalinda watoto hawa. Wako wanarudi huko mtaani, kuna changamoto nyingi. Wengine leo walikuwa na uwezo mkubwa hapa, lakini utashangaa ameolewa au amefanyiwa mambo ya ajabu, tunajikuta tunakatisha ndoto zao. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa serikali ya kijiji kwa kutuamini na kutuendelea kutukabidhi hawa vijana kuwalea mpaka hapa walipofikia. Wako wameiva katika nyanja mbalimbali, kisaikolojia, kielimu, yani kila kitu. Wako wameiva na imani watawasaidia. Kama mnavyojua, tuna changamoto ya wazazi wengine kutofahamu kusoma na kuandika. Basi hawa vijana tunawaleni huko waweze kuwa raia wema ambao watalitumikia au wataitumikia taifa la Tanzania. Nina imani tutapata viongozi wa dini, wa kisiasa, wataalamu, na imani wapo kulingana na Mungu atakapokuwa amewajalia. Kwa hiyo ninaombeni muwapokee, muwape ushirikiano. Baada ya kusema hayo, niombe niwakaribishe, nimkaribishe Veo haongee na vijana hawa ambao tunamkabidhi. Baada ya hapo hatamkaribisha mwenyekiti, basi nafikiri na wao watasema la kusema, na hapo ndio itakuwa mwisho wa sisi kukabidhi. Karibu sana viongozi.
Nyachenda we, nitazungumza katika vipengele viwili. Nitakuwa na upande wa A lakini nitakuwa na upande wa B. Upande wa A ni kuwapongeza wanafunzi wote kwa kufikia hatua hii. Naomba mjipigie makofi. Katika hatua za kielimu, hii nayo ni hatua. Katika hatua za kielimu, hii nayo ni hatua. Lakini bado ni hatua ndogo. Yaani kwa serikali ya Tanzania sasa hivi darasa la saba ni elimu ndogo, ambapo tunakuelekea hata kwenye mfumo wa ajira ukisema imaliza la saba maanake watakushangaa. Ya unaonekana ni kituko kwamba una elimu na wewe una la saba mbele ya wasomi. Kwa mimi niombe, pamoja na kumaliza la saba, kila mmoja hapa alipo atamani kufika mbele, awe kama mtu fulani, awe kama ndugu yake, awe kama kiongozi fulani ambaye anamuona kijijini hata nje na kijiji. Lakini pia katika upande huo huo kuna lugha wanaitumia kwamba mmemaliza. Hamjamaliza. Yaani ukitoka hapa kama umemaliza la saba unadanganya. Yaani hapa ulipo mwalimu akikukuta mazingira sioeleweka, viboko ni halali yako. Yaani sisi tutakuhesabu kwamba sio mwanafunzi mpaka matokeo yatoke upate zero, ndio tutakupa jembe. Lakini kwa muda huu mpaka matokeo yatoke, sisi tunakuhesabu ni mwanafunzi. Kwa hiyo niombe nidhamu ile ile ya shule iendelee kutawala mpaka hapo matokeo yatakapotoka, lakini hata baada ya matokeo kutoka, kwa sababu kazi zipo nyingi, nidhamu yako inaweza kukupa kazi nyingine tofauti na elimu. Lakini pia upande wa pili ni wa masikitiko. Leo wamemaliza wanafunzi 90 na nina uhakika kwa elimu walioipata 100% nina uhakika watafaulu. Lakini kitu cha ajabu, mwezi wa kwanza Tutaanza kutafuta pingu za kuwapeleka shule. Tutaanza kufungana wazazi, tutaanza kufungana watoto. Sasa Mheshimiwa Diwani, itakuwa ni kitu cha ajabu na mwenyekiti wa kata. Kitagata sasa hivi wako wanajenga sekondari yao. Na trendi ya watoto wasiotaka kusoma sekondari Nyachenda tunaongoza. Sasa sijajua, tumepata bahati Kitagata wanajenga shule yao na sisi shule yetu ya kata inakuwa high school. Sasa sisi tutapeleka wanafunzi gani pale? Itafika hatua form 5 na form 6 tunawapata watoto wa Tabora, watoto wa Mwanza, watoto wa Kibondo, lakini kwa Nyachenda hata mmoja hayumo. Juzi wakati tumeenda kwenye sherehe ya JKT wanamaliza Mtabila, tukawa tunajinongona. Tukiangalia kwenye timu yote watoto zaidi ya 1000 hakuna hata Wanyachenda hata huyu. Kwa maana ya kwamba ni trend inayokuonesha kwamba watoto wa Nyachenda kadiri kunakokucha elimu inashuka na hakuna wanaofika form 6. Kwa hiyo tunajikuta sasa siku zinazokwenda mbele tutafika hatua tunamaliza la saba na wote mnaishia mtaani.